Dagaa wa Ziwa Tanganyika ni moja kati ya fursa kwa wafanyabiashara mkoani Kigoma ambao husafirisha mazao hayo kupeleka katika nchi za Ulaya kutokana na uhitaji wa samaki na dagaa uliopo. Pamoja na fursa hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wanakiri kushindwa kutimiza mahitaji ya soko lililopo kutokana na mitaji yao kuwa midogo, hali inayopelekea kushindwa kutimiza mahitaji ya wanunuzi. Wafanyabiashara wanaeleza changamoto wanazozikutana nazo katika usafirishaji wa mazao ya uvuvi kwenda nchi za nje.
Jina naitwa Anastasia Tadei Nicholas, ni mfanyabiashara wa dagaa na samaki wa Ziwa Tanganyika kutoka Kigoma hapa. Tuna export kutoka, tunafanya biashara kwa dagaa kwa soko la ndani na soko la nje. Tunakuwa tunaagiza nchi mbalimbali ambazo tayari tumesharuhusiwa kufanya nao biashara, zikiwemo Marekani, ikiwemo Canada, Norway, UK, tunafanya nao biashara kwa pamoja. Mara nyingi tangia tumeanza hii biashara kwa hawa dagaa wa Kigoma na samaki, tumejikuta kwa mwezi tunaweza kusafirisha tani 3,000, tani 4,000 kwa hizo nchi mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi ofisi kama ofisi tunakuwa tumeshatoa mzigo wa kiasi hicho. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika hii biashara ambayo tunaifanya ya dagaa na samaki ni swala zima la mtaji. Mtaji kidogo umekuwa ukitupa wasiwasi na ukitupa shida, na vile vile pia tumekuwa na changamoto ya wale wateja tunaofanya nao kazi ni wateja walioko nje, hatuko nao karibu. Kwa hiyo unakuta mteja mara nyingi anatamani sisi tuwe tuna export mzigo mfikie ndipo tupate malipo yetu, lakini unakuta wakati huo mtaji unaweza ukawa ni mdogo, wateja tunawapata, wahitaji ni wengi walioko huko nje, lakini tunaishiwa, tunakuwa hatuna mtaji wa kuweza kuwafikia wale watu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ingeweza kutuangalia kwa namna moja ama nyingine, ikatuwezesha walau kwa kiasi ambacho tunaweza tukafanya nao biashara, tukamiti vigezo vyao, basi tukaweza kufanya hao uvuvi wa samaki ambao wanatoka ziwani ambao ni samaki wanakuwa tunawaita frimaya, ambao ni samaki wanakuwa hawako kwenye ubora na hawana viwango, inapelekea sasa kwa sisi kufanya biashara, wale wateja wanashindwa wanapokea mzigo ambao unakuwa sio wa kiwango na unakuwa hauko una ubora, na vile vile inapofikia hatua hiyo inapelekea sasa sisi kukosa pia wateja, na tukikosa wateja ina maana biashara tunakuwa hatuna kipato, hatuna ajira zinaisha. Kwa hiyo tukawa tunaomba pia serikali iweze kulisimamia hilo.
Kwa upande wake, afisa msimamizi wa rasilimali za uvuvi ukanda wa Ziwa Tanganyika anaeleza namna wanavyosimamia soko la nje kwa kuhakikisha bidhaa zinazosafirishwa zina ubora wa hali ya juu na zinazingatia sheria za nchi husika kama anavyoeleza hapa.
Kwa jina naitwa Agnel Adrian Bishela, ni afisa mfawidhi kituo cha Kigoma. Na kwa sasa hivi tunao almost karibu wafanyabiashara 20 waliokata leseni kwa mwaka huu. Lakini jumla huwa tunakuwa kwa mwaka uliopita tulikuwa na wafanyabiashara 48 ambao wanasafirisha mazao huku kwenda nje za nje, hasa nchi za Amerika, Canada na Australia. Na pia tuna wafanyabiashara wachache wanaosafirisha kwenye regional market, yani kwa nchi za Burundi, Rwanda, Congo na Zambia. Hizo ni regional market. Utaratibu unaotumika ni kwamba baada ya mfanyabiashara ambaye amepata leseni ya export kusafirisha mazao ya uvuvi kwenda nje za nje, baada ya kukidhi taratibu zote. Kwa mfano, leseni ya usafirishaji inaanzia kwa afisa uvuvi wa halmashauri husika. Yeye atatuma barua yake ya maombi kwa application letter kuomba leseni hiyo. Afisa uvuvi wa manispaa au halmashauri atamkatia leseni ya kwanza ya kukusanya mazao ya uvuvi ambayo inahusu kwamba inadili na fishing collection of fish product. And then Yule afisa itamlazimu huyu mfanyabiashara wa kutafuta mazao ya uvuvi kwenda nchi za nje akate leseni ya biashara ambayo inatolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Akisha kata hiyo biashara, viwanda biashara tayari na kuandikiwa barua na afisa uvuvi wa wilaya, itabidi afisa uvuvi wa wilaya anamjazia form number 3C, form 3C ambayo inaelekeza description za product ambayo anataka kusafirisha kuifanyia biashara. Baada ya pale, huyu mtu anaingiza kwenye, anaomba dirisha, anafunguliwa dirisha ambayo inakuwa kwenye system ya kompyuta. Anaomba dirisha, akishaomba dirisha sasa anatuma application zake kwenye hilo dirisha. Kwa hiyo akishatuma application kwenye dirisha hiyo, kwa hiyo mtu wa kwanza kunitumia inakuwa ni ofisi yangu. Akishanitumia hapo kwenye dirisha hilo, mimi kuangalia kwamba je, amefuata taratibu zote za kupata leseni. Baada ya hapo mimi napeleka kwa afisa wangu wa chini ambaye atakagua zile document alizoziambatanisha. Yeye akisharidhia ananiletea mimi kujulisha kwamba hizi documents zimekamilika, kwa hiyo zinafaa kuendeleza. Kwa hiyo na mimi nazipitia tena upya. Nikishajiridhisha kwamba hizi document amekamilisha, nampelekea mtu wa ubora na viwango vya mazao ya uvuvi ambaye ni mtu wa QC. Kwa mtindo wa system, amove mtu na ampa kwa njia ya system. Kwa hiyo naye ataziangalia kule. Akishaziangalia kule anaona kwamba kuna kitu fulani labda anatakiwa yule mtu sasa anatakiwa aende physically akawa visited. Kwa hiyo mtu wa QC atanipigia simu mimi kumuomba kwamba mtu wa kwake na mtu wa kwangu mimi waende kwenye site ili kupata kuangalia establishment ile eneo la kuweza kukusanyia mazao ya uvuvi. Kwa hiyo mimi nitatoa mtu mmoja wa kwangu na mtu wa QC atatoa mtu mmoja, wanakwenda kwenye eneo kukagua kwamba je, hili eneo ni kweli linafaa kwa ajili ya kukusanyia mazao ya uvuvi na kufanya exportation. Wale wakishaenda kule wanakagua, wakishaona limefaa, wanamjazia form checklist. Kuna zile checklist zinaangalia amemeet zote, akisharidhia kwamba zimemeet zile checklist. Kwa hiyo mtu wa QC yeye sasa atashusha lile faili ambayo liko kwenye njia system kwa mtu wake wa chini, unaona. Akishatuma kwa mtu wake wa chini ile system sasa, yule mtu wa chini ataangalia, atacompare na yale ambayo alienda kuyaona kule, ataridhia kwamba amemeet taratibu zote, anamrudishia in charge wa QC. In charge wa QC anarudishia tena kwangu mimi akieleza kwamba huyu mtu amekidhi vigezo, anastahili kupewa leseni. Kama yule mtu ana renew ile leseni, basi yani kama anairudia kama kaja alikuwa nayo. Kwa hiyo hapo hapo mimi namwambia mtu wa leseni na kupitia kwenye system naambia toa leseni hiyo kwamba yule mtu amekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo mtu wa system, mtu wa leseni atampa leseni. Kama ile leseni ni mpya, basi itabidi tulazimu ile leseni tuipeleke makao makuu Dodoma. Mimi naipeleka makao makuu Dodoma ili na wao wacheki kwamba kweli yule mtu amemeet vigezo vyote, kwa sababu kuna documents zinahitajika kule Dodoma, zitaenda wala wataridhia. Kama akiona zimeridhia, amekamilisha vizuri, Dodoma makao makuu atarudisha tena kwangu mimi kuonyesha kwamba yule mtu amekidhi vigezo, na mimi namwambia mtu wa leseni atoe ile leseni. Huu ndio utaratibu mzima wa kuweza kupata hilo leseni. Sasa leseni
Nini kifanyike ili kuendeleza uwepo wa soko hili la nje?
Tuko nao karibu. Kwa unakuta mteja mara nyingi anatamani sisi tuwe tuna export mzigo mfikie ndipo tupate malipo yetu, lakini unakuta wakati huo mtaji unaweza ukawa ni mdogo, wateja tunawapata, wahitaji ni wengi walioko huko nje, lakini tunaishiwa, tunakuwa hatuna mtaji wa kuweza kuwafikia wale watu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ingeweza kutuangalia kwa namna moja ama nyingine, ikatuwezesha walau kwa kiasi ambacho tunaweza tukafanya nao biashara, tukameet vigezo vyao, basi tukaweza kufanya biashara kwa unani zaidi.
Mtazamaji, mpaka wakati mwingine, niliyekuandalia makala hii ninaitwa Roda Ezekiel. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Nguruka TV. Asante.